Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Sasa bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Afrika Kusini Asemahle WELLEM aka Predator amepanga kupeleka malalamiko kwenye chama cha mkanda wa World Boxing Foundation, nazungumzia WBF, kufuatia kuto kukubaliana na matokeo ya pambano lake dhidi ya bondia Mtanzania Seleman Kidunda aka nusu mtu nusu jini. WELLEM na Kidunda walicheza pambano kuu la raundi 12 ubingwa wa mabara wa WBF Intercontinental kwenye Super Middleweight kilogramu 76 tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 kwenye mapambano ya usiku wa vita kazini kuna kazi yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Pambano la WELLEM dhidi ya Seleman Kidunda lilikuwa limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Fei Heroes Promotion, na bondia WELLEM pamoja na Kidunda waliweza kupata matokeo ya sare kwenye pambano hilo. Sasa kufuatia jarida la habari la Dispatch Live limechapisha taarifa baada ya kumhoji meneja bondia huyo ambaye anafahamika kwa jina la Zengurwa. Kwenye mahojiano yake ameweza kueleza namna ambavyo amesikitishwa sana na matokeo ambayo yaliweza kutangazwa pamoja na kudai kwamba atapeleka malalamiko ya bondia wake kwa sababu anaamini kwamba yale matokeo amedhulumiwa. Akaongeza akasema wao binafsi wamepanga kupeleka malalamiko hayo kwenye chama cha mkanda wa WBF kufuatia madai yao ya kwamba pambano lile la tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024 wamefanyiwa hujuma ndani ya taifa la Tanzania. Yes, Asemahle WELLEM alikuwa katika ardhi ya ugenini, amecheza katika taifa la Tanzania dhidi ya Seleman Kidunda, pambano ambalo WELLEM alikuwa anatetea taji lake la WBF. Kwenye pambano lile tukawa tumeshuhudia raundi 12 zikikamilika na kusubiri matokeo ya majaji. Hatimaye majaji wakawa wametoa matokeo kama ambavyo yanafahamika, ilikuwa sare. Hata hivyo, kwenye comment za watu mbalimbali wakati wanazungumzia lile pambano wamesema kwamba ni kweli muonekano na mchezo jinsi ambavyo umekwenda, Seleman Kidunda alitakiwa apoteze. Hasa hasa mashabiki pia wa mchezo wa masumbu waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na jambo hili. Sasa imekuja kuibuka hili jipya la namna ambavyo uongozi wa WELLEM umetaka kufungua kesi, wanahisi kwamba yale matokeo walikuwa wamedhulumiwa, yani wao ndio wangepata matokeo ya ushindi. Baada ya kumalizika kwa pambano, kila mmoja aliweza kuzungumza. Kwa upande wa WELLEM alisema kwamba alimpeleka chini, alitegemea pambano lingemalizika na huenda angepata matokeo ya ushindi, lakini Seleman Kidunda aliibuka na kuendelea kumpa challenge. Kwa hiyo anaamini endapo itatokea nafasi ya marudiano kati yao, basi atapata matokeo ya ushindi mapema na hata amka tena. Lakini pia kwa upande wa Seleman Kidunda aliweza kuwashukuru mashabiki na wadau wote ambao waliweza kuwezesha lile pambano. Matokeo yale anasema aliyapokea na akatamani kufanya marejeano dhidi ya bondia Asemahle WELLEM, huku naye akijigamba kwamba safari ya pili atafanya vizuri hata waangusha mashabiki zake. Pambano la Seleman Kidunda dhidi ya bondia kutoka South Africa huyu Asemahle WELLEM lilikuwa pambano lake la pili WELLEM kuja katika ardhi ya Tanzania, ambapo pambano la kwanza alipata nafasi ya kucheza na Tua Kasim Kiduku mwaka 2023 kwenye pambano ambalo aliweza kupata matokeo ya ushindi wa point, pambano ambalo lilipigwa pale Mwanza mwezi wa 7 tarehe 29 mwaka 2023 kwenye ukumbi wa Malaika Hotel. Kwenye pambano lile kwa upande wa WELLEM alipata matokeo ya ushindi wa point na kuondoka na ubingwa wa World Boxing Foundation Intercontinental ambao Twaha Kasim Kiduku alikuwa na kazi ya kuutetea. Pambano pia lilikuwa raundi 12. Baada ya kupata matokeo hayo ya Twaha Kasim Kiduku, Asemahle WELLEM alijigamba akasema kwamba yeye ni bora zaidi na akatamani kucheza na Hassan Mwakinyo, lakini bahati haikuwa nzuri, akarudi katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya pili kucheza na nusu mtu nusu jini, au unaweza kumzungumzia Jini Makata Seleman Kidunda. Sasa kwenye mchezo wa Seleman Kidunda mwaka huu tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 ndio matokeo ambayo yametoka sare, naye Asemahle WELLEM kubaki na mkanda wake. Lakini sasa kwenye haya matokeo yeye amelalamika, ameona kama ameonewa. Tulimsikia Hassan Mwakinyo naye akizungumza kuhusiana na kumtaka huyu bondia kutoka pale South Africa. Anasema wadau wengi sana wamempa kazi ili aweze kucheza naye na aweze kumstopisha kabisa kuja katika ardhi ya Tanzania na kupata ujiko wa matokeo mbalimbali. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo naye yuko mbioni kucheza na Asemahle WELLEM. Lakini pia baada ya kukamilika kwa pambano la Seleman Kidunda dhidi ya bondia huyu kutoka South Africa, Twaha Kasim Kiduku naye aliibuka kwa mara ya pili, naye akazungumza kusema Kwamba kazi ya kuweza kumstopisha au ya kumpiga Asemahle WELLEM hakuna bondia mwingine yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania zaidi yake yeye. Kwa hiyo alipigwa na anamtaka kwa mara ya pili ili aweze kulipa kisasi, na akaomba mapromota waweze kuandaa kazi. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. WELLEM amepata umaarufu mkubwa sana ndani ya taifa la Tanzania baada ya kucheza na Twaha Kassim Kiduku, lakini pia kucheza na Selemani Kidunda na kupata matokeo yale ambayo ameyapata. Na sasa hajafurahia kabisa matokeo ambayo ameyapata, na wamepanga kupeleka malalamiko yao chama cha mkanda wa WBF kwa sababu wanaamini yale matokeo wamedhulumiwa. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho kinaenda kufanyika? Asemahle WELLEM anaenda kufungua kesi kwa ajili ya matokeo ya sare dhidi ya Selemani Kidunda. Tukutane kwenye comment.
Ya kumwangusha Asemahle, bonge la surprise kubwa kwangu sana, ni bonge la surprise kwangu. Ila nataka niwaambie Watanzania, hii kazi mimi mwenyewe ndio najua kuimaliza. Hii heshima mimi nilipoteza na mimi ndio nitajua kuirudisha hii heshima. Naombeni mnipe zamana tena. Tena napenda kuambia mapromota yote ambao wapo, nahitaji kurudisha hii heshima na nitairudisha. Yaani piga huwa garagaza, yaani show show, yaani nakwambia nani. Alafu kule kuhusu yule mtoto ambaye anaongeongea, mimi naomba kidogo kidogo akae pembeni, kwa sababu si mimi mwenyewe binafsi, mimi kazi yangu ni kupiga.
Unadhani mfupa huu kwako ukija utakuwa ni rahisi kusaisha stiki ya blue kwenye taifa letu?
Kwanza Twaha tusimchukulie mfano wa kwamba kwa sababu yeye kapigwa ndo hakuna watakaoweza kumpiga, kwa sababu Twaha sio boksa wa taifa kwamba akipigwa Twaha hakuna yoyote anaweza kushinda kwa sababu Twaha ndo kapigwa. Umeelewa? Ngumi kila mtu ana hesabu zake, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana maarifa yake. Umeelewa? Ninachoamini ni kwamba wenzetu wametuzidi vitu vingi sana katika michezo. Hatujawahi kuwa na mabingwa wa dunia sisi wa kweli wanaofahamika kidunia kama ambavyo wamekuwa na mabingwa wa dunia South Africa, Namibia, Ghana na nchi nyingine. Kwa hiyo bado kimchezo tuko nyuma na walimu bado tuko nyuma, ni changamoto, lakini si haba, kwa sababu kitu kilichotokea hapa sio kitu cha kawaida. Ni kwamba watu wamepigana, wamejitahidi kadri ya uwezo, na kitu ambacho hawakijui yule bondia South Africa, kuna kampuni imempa nyumba yule, inamlipa mshahara, anatakiwa acheze ngumi tu. Sio sawa na maboksa wetu hao ambao kila siku inabidi atafute kula yake, alishe familia, watoto waende shule, afanye mazoezi, ajisimamie. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi ninachoona kajitahidi kadri ya uwezo na ameonyesha uwezo wake kwa kiwango alichokuja nacho mara hii, maana yake ingekuwa boksa mwingine yoyote ingekuwa biashara nyingine tena.
Hassan, kuna wakati pambano lilikuwa linaendelea, zilivyokuwa zinarushwa ngumi, kuna wakati tulikuwa tunakuona kama unang'ata meno hivi. Ni nini ulikuwa unakiona kwenye fight na nini ulikuwa unakitamani?
Mimi nilichokuwa natamani ni alivyokuwa amepata knockdown mara ya kwanza Kidunda, angefanya finishing mara inayofuata pambano likaisha. Ndio maana nilikuwa nang'ata meno kwa kuona kama naweza kufanya kwa kuwa mbali, lakini ilikuwa ni miemko tu na hisia za kishabiki.
Kuna wakati William alikuwa anataka kumuonesha Selemani Kidunda ni nani amenyonya vizuri kwenye ziwa la mama yake, lakini Selemani alikuwa anaogopa.
Hiyo inatakiwa boxer yoyote awe nayo, lakini anachagua muda gani awe anaitumia. Kwa hiyo na mimi na Selemani pia ana zake hizo, kila boxer ana tekniki zake ambazo akiamua sasa anapigana kweli. Na lazima uhakikishe huo mchezo ukiwa nao, kama ukiuasha mtu asitoboe, yani mtu ashuke.
Watanzania wamekiri.
Mimi nashukuru alhamdulillah, nikikufungia vigongo nikisema tunawasha ujue umalizi.
Watanzania wamekiri.
Tumenyonya kwa mama Hamisi miaka mitatu.
Watanzania wamekiri huu ni mfupa mgumu. Kidole chote kwa Hassan Mwakinyo baada ya kutoa dozi Zanzibar, wanaamini mfupa huu sasa. Hebu tusogeze kwenye meza ya Hassan, manake kwa Twaha imekuwa tofauti, kwa Sele imekuwa tofauti. Tukitizama hapa hatuoni picha nyingine, sura nyingine inakuja zaidi ya Selema ya Hassan Mwakinyo.
Hela nyingi zikiwa zako haziwezi kuwa nyingi kwa kila mtu, umeelewa? Kitu kinachokushinda wewe siamini kinaweza kikashinda kila mtu, sawa bwana? Mimi sasa hivi niko kwenye mitikasi yangu na title ambayo ninayo, lakini kama itanilazimu kumfanya iwe ndio mwisho wake kutaka Tanzania pia inawezekana, kwa sababu ni boxer ambaye anatumia sana maarifa. Sijaona kama ana madhara makubwa, lakini zaidi alikuwa anatumia akili.
Kwa nafikiri kama itatokea mechi yangu na yake fresh, nyasi zitawaka moto na pataeleweka.
Na unaweza ukapeperusha vizuri bendera ambayo ya Watanzania wengi
Utapeperusha wewe, lakini mimi nitapigana siku hiyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.